Samahani.
Ndio.
Sisi kama wapangaji wako bwana, toka jana tumekupa hela ya kodi, naona hatujaonana kabisa mpaka asubuhi hii, tukaona bwana tukusemeshe ili utupe masharti kidogo ya nyumba yako nasemaje, kwa sababu hatujaongea chochote toka tukupe hela, kiongozi wangu.
Unajua hilo ni jambo zuri sana, kwa umenikumbusha jambo zuri sana. Alafu mimi ujue jana nililewa sana jana. Nilipofika hapa nikaangalia kote makufuni nikasema, ah, vijana wako wapi? Niwape mikataba.
Ah, imekuwa vizuri zaidi, nipo na ndugu yangu hapa.
Sasa hii mikataba bwana, mikataba yetu bwana kidogo na masharti. Ila kwa kuwa nyewe ni vijana haiwezi kuwashinda.
Ah, haiwezi katushinda kabisa.
Haiwezi kuwashinda.
Unajua bwana, kuna hizi nyumba lazima kunakuwa na masharti masharti.
Sasa sharti la kwanza bwana, katika mkataba unavyodai, cha kwanza mpangaji nitakiwa asile pilau mpaka sikukuu. Sharti la kwanza hilo. Sasa sharti la pili, mbona mmekaa kimya?
Ah, tunakusikiliza bosi wangu.
Ah, tunakusikiliza.
Sharti la pili bwana linalotakiwa hapa, kwanza nyie mmeoa?
Ah, mimi na mwanamke wangu.
Ah, mimi bado sijaoa.
Sasa sharti huu, yani hii nyumba mkataba unavyodai, inatakiwa usioe mpaka unahama hapa. Inatakiwa mwenye nyumba afuliwe.
Sasa kiongozi, mimi sijakuelewa.
Na
Yaani tukufulie wewe tena, kwani wewe hujaoa?
sasa mimi sijaoa.
Hata kama hujaoa, mademu wote mtaani, na maana unashindwa kuvuta demu akakufulia.
Na mkataba haudai hivyo. Tena wewe unaonekana wewe ndio unafaa huo unanifulia wewe. Mkataba unavyosema. Alafu sharti lingine la nne, mwenye nyumba inatakiwa apikiwe. Wewe ndio unatakiwa unanipikia.
Ah, bwana kiongozi bwana, yaani mimi nikupikie wewe?
Mkataba ndio unavyodai, sio mimi.
Yaani nije kwako kule nikupikie tena?
Alafu wewe mbona mtoto wa kiume wewe kukaza unashindwa, kunipikia unashindwa?
Ah, ngoja kwanza. Hivi umepigaje hapo? Umepigaje hapo?
Wewe unatakiwa wewe unanifulia.
Ah, mimi
Ah.
Huyu ananipikia.
kwanza siwezi kufua.
Bwana kiongozi bwana, hebu bwana samahani bwana. Mi haya masharti kiukweli mimi yatanishinda. Bwana, kama kuna uwezekano, hebu naomba tu turudishie kodi yetu bwana, hebu tuondoke kwa sababu
Ndio.
Eh.
mimi haiwezekani nikufulie wewe.
Kabisa. Alafu mtoto wa kiume mwenzangu.
Mimi nita
Sasa ngoja. Sasa hiyo hela mimi naitoa wapi? Wakati jana mlivyonipa tu nikaenda zangu kule klabu nimelewa na mama yenu kule nimerudishwa nimebebwa.